Naam, karibu sana. Tuko tarehe 19 za mwezi wa 5 2025, majira ni ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambayo kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kizabe Ayeba, Ankisi Kandeke, asante sana ndugu yangu, naona mambo sio mabaya bwana. Karibu tena, karibu tena Afrika bwana Ankisi Kandeke, na Mungu akupe afya njema bwana. Yeah. Pia Ejide Kizenga Tembele naye pia karibu sana Dar es Salaam. Bwana Mungu pia akubariki. Namuona pia ndugu yangu King Sele, the only one king from USA. Big up sana kwa yote ambayo yako yanafanyika kwa ajili ya Baraka1 TV. Ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikia Baraka1 TV, na watakieni kila laheri. Ndugu zangu, tutazungumzia pointi kubwa. Tunajua sasa hivi mazingira ambayo yako yanafanyika Goma, Bukavu na maeneo mengine ni ya kutisha sana. Magaidi wa M23 ile kamata kamata ambayo walifanya, waliweza kuwakamata vijana wakawafukuza Kongo. Unaona? Wamechukua watu zaidi ya 300. Wao wanasema kwamba ni FDLR na wanawarudisha Rwanda kimabavu. Sasa tunajiuliza kwamba wanapelekwa Rwanda wapi, kwa nani, kwa njia gani, wataishi wapi, kwa nani, kwa njia gani, na mazingira yao yatakuwaje? So ni swala ambalo linaumiza vichwa. Wanasemaga Wafaransa kwamba ni casse-tête. Ukiachana na hili swala, pia tutagusia swala la gisi magaidi wa M23 wameenda kupora mfuko wa fedha wa dhahabu ya mining ya Banro. Banro ni shirika la Wachina nafikiri ambalo linafanya kazi kwa maeneo ya Luhwinja na maeneo mengine ambako wanachimba dhahabu. Sasa jamaa wametoka Bukavu wamekwenda pale wamechukua case, unaona? Sio case, coffre fort, unaona? Ya dhahabu kibao, malengo na malengo wamechukua wamezipeleka, hatujui wanazibeba wapi. So na pia haya yote mambo yako yanaendelea, wanawabaka kina mama, wanawabaka wasichana, wanawapora watu, wanawapiga vijana, na mazingira ambayo wako wanaishi ni mazingira magumu ambayo yanahitaji msaada kutoka serikalini, pia kutoka kwa wazalendo. Unaona bwana. So hayo ndio mambo tutazungumzia kwa saa 6 hii. Tunawashukuruni wote ambao mko South Africa, mko mnatufuata vizuri sana. Na naona kuna mtu mmoja hivi, nani anaitwa huyu, ameweza kuniandikia comment yake mwambie bwana, unajua unatuchosha sana huko na salimia salimia watu. Sasa eske wewe unataka nikusalimie ama hutaki nikusalimie bwana? Unajua mtu ifo akuwe iko reconnaissant kwamba kwa mtu fulani ana watu fulani ambao wananipa big up. Unaelewa? Kama niko hapa ni kwa ajili ya nyinyi. Unaelewa? Sasa nisipowasalimia nyinyi, unataka niwasalimie nani? Ama mnataka zile TV zenye mko mnaenda mnafuata, ukifungua tu ni kiaudio mwanzo mpaka mwisho. Ndio unataka? Unaona, hapana bwana. Sisi ni waandishi wa habari professional. Yeah, we are professional. So tufanye kazi kiprofessional. Lazima nijue kama kuna mtu sehemu fulani anafanya hiki na hiki na hiki na mambo yanakuwa ya kuenda. Kwa hiyo usikwazike ndugu yangu, endelea kuenjoy Baraka1 TV. Wewe ukitaka na wewe nikupe big up, unajua cha kufanya. So tembelea Baraka1 TV channel 2 ili uweze kukutana na matukio mengine. Na ya kwa hiyo ndugu zangu ndo hivyo. Na ukitembelea Baraka1 TV channel 2 utakuwa na kutana na matukio mazuri tu ambayo pia yatakupa nafasi nzuri ya kuelewa nini ambacho kiko kinaendelea. Sasa Na operation yetu Saidia Mzalendo na yenyewe pia bado iko inaendelea, na unatakiwa kuweza kuungana na Baraka1 TV ili uweze kuendelea kufurahia matukio ambayo kufurahia kazi ambayo iko inafanya kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wako kwenye uwanja wa mapigano. Na bila kupepesa macho, tuanze na hii habari ya magaidi wa M23, jinsi wako wanawachukua watu wanawapeleka Rwanda kwamba ni FDLR. Mimi najua kwamba kila mtu anajua jinsi FDLR Wahutu walikimbia Rwanda na kuja Kongo. Na wakati wanakuja Kongo walipokelewa na shirika la Umoja wa Mataifa wakishirikiana na UNHCR, wakishirikiana na Oxfam, FAO na vingine vingine. Donc sababu kuna zile ambazo zinahusika na chakula kama vile PAM, program nini? PAM. Ni programu mondiale ya chakula, ya voilà hivyo. Kuna FAO, kuna UNHCR ambayo inahusika na wakimbizi, kuna nini, kuna OIM sasa hivi ambayo inahusika na migration, vitu kama hivyo. Sasa kila shirika inafanya kazi yake kwa ajili ya wakimbizi, na wakimbizi wako na sheria zao za kimataifa ambazo zinawalinda. Kwa hiyo watu hawezi kuamka tu asubuhi na waseme tumekamata kamata na tunawarudisha kwao. No. Sawa. Wale wa FDLR ambao wako wanasemekana kwamba ni wa FDLR. Bo hapa naongelea context kwamba ni wa FDLR. Juu FDLR ni nani? Ni Rwanda. Sawa. Iko Mkongo. Alikimbia vita Rwanda. Unamkamata wewe. Unampeleka Rwanda wapi? Aende aishi wapi? Je, kwamba unampeleka mu mikono ya serikali ya Rwanda wafanyeje? Wawapoteze ama wafanyeje? Wawalinde ama wafanye kitu gani? Hatuna uhakika kwamba hao watu ambao wako wanachukuliwa na M23 kupelekwa Rwanda kama wanakwenda wako salama ama hawako salama. Yaani wana violate categoriquement masheria za Umoja wa Mataifa. M23 iko nafanya vitu kinyume kabisa. Leo walikuwa dimanche walikuwa Goma mu stade ya Goma. Ushaelewa? Nitagusia kidogo tu hapa. Ukisikia mahubiri ambayo walikuwa wanahubiria watu, jinsi wako wanaambia watu. Unasema nchi inaenda. Ushaelewa? Unasema kwamba nchi inaenda. Mnyarwanda yuko anasimama anasema tunashukuru Mungu kwa kuwa tunarekipere nchi yetu, tunarekipere vitu vyetu. Unaona? Tunachukua maeneo yetu. Hey! Na mbele mbele ba Corneille Nangaa, benye banajita ni ba Kongole, mbele ba Kongole wengine ba pastere balenda pale. Hakuna hata pastere wasimama na kukemea ile vita aseme oh mko mna no. Hakuna, kimya kabisa. Bo naelewa masituation mko mnapitia, labda mnaweza kuwa mnaogopa kuzungumza hivyo kwa kuhofia maisha, lakini watu wanatakiwa waweze kuwa ngangari, wasimame kwa ajili ya kuwa wanatetea taifa lao in case kwamba kuna mambo ambayo yanakuwa hayaeleweki. Sasa kuwakamata watu na kwenda kuwarudisha Rwanda bila kuwa usimamizi wa Umoja wa Mataifa ni kwenda kuwaingiza katika moto. Na tukiambiana kweli, je, kweli ambao wamekamata ni FDLR? Sawa? Je, kweli wako wanakamata ni FDLR? No, ni bajene. Bajene ya Mgoma biko wanakamatwa kutoka Goma, Nyiragongo, Sake kote. Wako wanakamatwa, wanawekwa pale, wanaenda kuingizwa jeshini. Wanalazimishwa kuingia mu armée ya M23 ya Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa. Sawa? Utakumbuka kwamba wao wanaishiwa nguvu kwa sasa hivi. Yeah, wanaishiwa nguvu. Kagame hawezi tena kutuma vibaraka wake, wanajeshi wake waje huko. Washapotea wengi sana, wengi wengi wamelambishwa mchanga. Unaona? RDF, RDF, UPDF wamelambishwa mchanga wengi sana. Wako wanajiita aseme le Lion de Sarambwe. Ya Sarambwe. Sorry.
Sarambwe wako wanasambaratishwa moja ya hatari sana. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa wao kuendeleza hizi harakati kwa sababu wazalendo wanasimama kwa kuwatwanga. Sasa kile kinafanya waanze kwenda wanakamata kamata watu, wanakamata vijana sous pretext kwamba ni wa FDLR. Na kisha wakamata hivyo wanawachukua moja kwa moja, wanasema wanawarudisha Rwanda. Kuanzia hiyo tarehe 17 ni vijana takriban ambao wamerudishwa ni 300 na zaidi ya 300. Ndio mpaka niko nazungumza sasa hivi wamekwisha kurudishwa. Sasa wamerudishwa, wameenda mu mikono ya nani? Ndio swali la mimi na wewe tunajiuliza. Tunajiuliza kwamba kule ambako wameenda wamepokelewa na nani? Unaona? Nani ambaye amewapokea au jamaa kule ambako wamekwenda kupelekwa? Wanaishije? Watafanyiwa nini? Ushaelewa? Donc ni vitu ambavyo viko through. Na hii ni ishara ya kuonyesha kwamba hawa jamaa wanaanza kufika mwisho. Wanaenda mwisho kabisa, kwa sababu ukiona watu wanaingia kwenye hizi harakati za kubafue mpaka madroit international, mpaka wanapingana na Umoja wa Mataifa. Unajua ni hatari sana kupingana na Umoja wa Mataifa. Yaani ile ndio dunia, nchi zote za dunia ziko pale. Sasa wanawaambia kwamba watu wanatakiwa walindwe hivi, wao wanawapeleka jinsi wanavyojisikia. So ile inakuwa iko ni hatari sana na inafanya Wakongomani waweze kuishi katika wakati mgumu. Maana mimi naamini ambao wako wanachukuliwa pale sio kwamba wanapelekwa Rwanda, bali wako wanauliwa ambao ni vijana, na wengine wako wanakamatwa na wanaingizwa ndani ya jeshi lao la M23 ili kuweza kujiimarisha na kujitengenezea mazingira ambayo yatawafanya waendelee kupumua na kuendeleza harakati zao za kupambana dhidi ya kupambana na wazalendo na kutaka kuendelea kuchukua maeneo mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ambao wako wanapelekwa sio FDLR, wako wanawa kidnap, wako wanawaviole watu, wanakamata vijana kuwapeleka mahali ambako hapajulikani, wala sio FDLR. Huu hapa ni mtazamo wangu kulingana na jinsi niko naona mambo na jinsi tunavyojua mambo, sio FDLR. Ukiamua ukiachana na hilo swala, swala jingine ni kuhusiana na huko maeneo ya Luhwinja ambako magaidi wamekwenda kuingia maeneo hayo ya Luhwinja na kwenda kupora coffre fort ya maor ya dhahabu ya shirika la Banro. So wamechukua dhahabu kibao. Mtu wangu ambaye yuko pale tumezungumza naye na ameweza kunipa hizo taarifa, na wameshindwa nini cha kufanya kwa ajili ya kuwazuia. Ukiachana na hilo swala, wamewachukua pia vijana, wamewakusanya vijana wa pale wengi wakawabeba. Ushaelewa? Wamechukua vijana pia pale wakawabeba. Tuseme na Luhwinja nako pia kuna FDLR ama kuna kina nani? Yaani hapo utakuja kugundua kwamba hawa jamaa wako na ile zoezi lao la kamata kamata. Wanakamata kila mtu ambaye wanaona kwamba huyu atatusaidia kwenye kuongeza nguvu kwa vikosi vya kupigana, wanaukamata. Wakiona tu kwamba huyu ana nguvu, anaweza kufanya kazi, wanaukamata. Lakini sio kwamba wewe ni mhalifu wala wewe ni nani. Na hili swala linawasikitisha sana wakaaji wa hayo maeneo. Ukiachana na swala la kukamata kamata, wako wanabaka. Sawa? Wako wanabaka kina mama, wako wanabaka wasichana, hawaangalii umri. Yaani ni unyama ambao jamaa wako wanafanya. Watu wanateseka, wanahitaji msaada. Serikali ya Kinshasa iko wapi? Serikali iko inafanya nini? Ina maana hauoni watu jinsi wako wanafanyiwa. Je, mnataka watu waishe ndio mje muintervenir baadaye ama mna mpango gani? So tuliweza kuzungumza kwa kiwango fulani na ndugu yetu ambaye yuko hayo maeneo na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Sasa kwa sababu sisi kwa Jinsi watu wanavyosema,
Mm.
wanasema kuna vijana kama watatu walitokea Kaziba kuwaleta hapa ili waje waoneshe sehemu ambapo mali inapatikana.
Mm. Mhm.
Wakati walipofika hapa sasa ni Jumatatu,
Mm.
wananyanyasa watu sana, vitendo vya ubakaji.
Mhm.
Yaani hapa tuko na usalama mdogo hapa.
Mhm.
Hapa sio vizuri kabisa, watu wananyanyaswa.
Mm. Sasa turudie kwanza hapo kwenye masuala ya dhahabu hapo. Kofre yani wakaibeba na waliwapiga watu vijana pale na wakawabeba, kisha baadaye.
Ongeleka mimi. Walichukua watu wakawafungia kwenye kampuni,
Mhm.
alafu wakawachukua kila mmoja simu yake,
Mhm.
wakaanza kufanya checking ndani ya kampuni ya Bando.
Mhm.
Alafu ilipofika mida ya saa 7
Mm.
wakawachukua wote wakapeleka Bukavu. Kulikuwa gari zao 4
Mhm.
na gari za Bando 3,
Mhm.
wakapeleka na wazungu wote.
Oh. Ah, poleni sana, poleni sana kwa huko Luhwinja. Na movement sasa iko vipi ya wakaji wa maeneo?
Wakaji wanakaa na wasiwasi sana, wengi walikimbia kupitia hiyo swala ya ubakaji, wamama wengi wakakimbia wakajielekeza Bukavu, lakini wababa wengi walibaki huko.
Mm. Na huko na message gani kwa wazalendo na kwa gouvernement?
Nikutaka kusema hivi, wazalendo watusaidie kwa sababu huku kabisa tunakumbwa sana.
Mhm. Mm.
Watusaidie huku.
Hawa warugaruga hawa wakahoko wako wanaodanganya watu kwa kutoa mesaje aseme raia mnawapenda, mnawafurahia, mnawakaribisha na mnaishi nao vizuri tu.
Hamna, hiyo yote ni uongo tu, ni uongo tu. Kutaka kujipendekeza wenyewe, lakini hamna hata raia mmoja ambaye anaweza kuwafurahia kwa vitendo anavyofanya.
Mm. Mm. Mm.
Hamna kabisa.
Okay. Sawa sawa bwana, asante. Tunashukuru kwa ujumbe wako. Ujumbe utakuwa umefika na Wakongomani na serikali pia wazalendo watausikia vizuri sana.
Asante.
Asante bwana. Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii ya tarehe 19 ya mwezi huu ya 5 2025. Mengine tukutanane majira ya saa 9 ambako tutazungumza mambo mengine mengi. William Amuri Yakutumba ameweza kuwasili Uvira Ville na kupokelewa. Kwa hiyo ni jambo la heri sana kwa mzee wetu, na ametoa ujumbe mzito sana, ujumbe ambao unafanya vita izidi kurindima kule, na yuko anafanya nini kwa ajili ya kuzuia au magaidi wasisonge mbele zaidi. Na pia na tofauti na yote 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 yote, yote wazalendo wako kwa ajili ya vyeo. Aha. Yeah, hapo kuna story nzito ambayo tutakuja kuijadili. So tukutanane majira ya saa 9 ambapo tutazungumza haya mambo mengi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Aha.